Namayrah. Umeniita hapa nimekuja kusikiliza, sio una shida gani?
Mimi shida yangu kwa tu nataka nije nikwambie kitu na dukuduku langu toka ndani ya roho.
Ehe, hebu niambie.
Mimi nakupenda na ila unalijua toka muda mrefu.
Sasa muda mrefu unahusianaje na wewe kunipenda mimi? Mimi nilishakwambia kwamba wewe bado mwanafunzi. Sawa? Na mimi niko hapa mtaani naishi tu maisha yangu, sijajua naelekea wapi, sina direction. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe uendelee kusoma. Ukimaliza kusoma, kwanza mimi najua darasani pale unashika namba 1, namba 2, ukifeli sana namba 3. Kwa hiyo utamaliza form 4, utaenda form 6, utaenda chuo kikuu. Mimi utanikuta wapi? Mimi nakushauri usome. Ukisoma mapenzi utayakuta, na sio kwangu tena, nafikiri utayakuta kwa mtu mwingine, ila mapenzi haya yapo.
Wewe bwana, kukuta kwa mtu mwingine lini? Kuhusiana na nini? Mimi nakupenda wewe. Kwanza kusema hali ngumu na hela hapa nilipewa wiki nzima. Chukua.
Yaani hela ulipewa na mama yako ya kula wiki nzima shuleni?
Eh, nilipewa wiki nzima.
Sasa mbona unanipa yote, utakula nini?
Umesema na hali ngumu, wewe chukua, siku tu kuna chakula.
Asante, lakini hii hela unayonipa isiwe sababu ya kuteseka. Mimi nimekwambia mapenzi utayakuta.
Nitakuta wapi bwana? Mimi nishakwambia ukweli, masuala ya kuyakuta lini, miaka gani, nitoka nizeeke au?
Mimi sasa hivi yenyewe nimekupiga gepu la miaka 12 nimekuzidi. Sasa mpaka uende pengine chuo kikuu utanikuta mimi nishazeekaga. Utakuta mapenzi kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine nini? Mimi kama unanikataa hapa ninaenda hata kubeba mimba ya mtu mwingine na singizia ya kwako. Kwanza kuna watu wengi wananitongoza na wakataa na wakataa. Nitamkubalia hata mmoja nitie mimba nisingizie ya kwako nyumbani.
Wewe uko serious Namayrah?
Wewe unadhani nafanya utani?
Ah. Ah. Ni hapa tahama. Hamna.